Habari zenu jamani, vipi hali? Poleni na majukumu. Leo ni siku nzuri kabisa, siku ya Alhamisi yenye matarajio mapya kabisa, na kila mmoja jioni hii tunatoka katika mishughuliko ya hapa na pale. Naomba niwape nizungumze kidogo kuhusu Mama Amina. Mama Amina ni mama wa watoto wawili mwenye miaka 25. Yeye watoto wake wote aliwapata akiwa na mume wake. Bahati mbaya huyu mtoto wa mwisho ambaye ndo Amina akazaliwa mlemavu. Shida ndipo ilipoanzia hapo, yeye na mumewe. Kiukweli hali tete sana, hali tete, mume, familia wakawa wanamshambulia mpaka pale walipomfukuza kabisa. Na Mama Amina hakutoka na kitu chochote hapo ndani, na kama nilivyosema, sasa hivi tunazungumza hivi, Mama Amina yupo tu kwa msamalia mwema, yupo hapo anaishi na anasaidia kazi kama kijakazi ambaye halipwi. Jamani, ndugu zangu, haya maisha bwana yalivyo hayatabiliki, chochote kinaweza kutokea wakati wowote. Basi kama wewe umepata fursa leo hii kuona hii video ama kuona Mama Amina na una uwezo wa kumsaidia, hebu tumsaidie apate msingi wa biashara, aweze kujikwamua kiuchumi, kwa sababu hataweza kuishi pale milele. Lazima atatakiwa afanye maisha yake, kwa sababu sasa hivi amekaa kama mtoto mdogo, na ukizingatia na watoto. Hebu vaeni hichi kiatu chake, naomba tumsaidie huyu mama apate msingi wa biashara, na inshallah panapo majaliwa, kwa wale wenzetu wenye uwezo, tunaomba mumsaidie huyu mama apate vyombo vya ndani kama godoro na kadhalika. Kiukweli mahitaji yake ni mengi, ni mengi, ni mengi, nikiyaorodhesha hapo. Lakini tuanze kwanza na biashara. Tukimfatia biashara, hata kama tukimnunulia kagodoro, yeye mwenyewe atakuwa na uwezo wa kununua kitanda. Tukimnunulia sufuria, yeye mwenyewe atakuwa na nguvu, ina uwezo wa kununua mwiko. Hebu jamani, naomba tufanye hivi kwanza. Mahitaji yake ni mengi, kama unavyoona mahitaji ya binadamu, hana chochote. Mungu saidia. Na Mungu saidia.